Karibu sana kwenye Shija Podcast. Hii ninazungumzia channel yangu ya YouTube ambayo unaweza ukaenda kule kwenye Shija TV na ukanipata moja kwa moja. Lakini katika mitandao ya kijamii kama TikTok na Instagram natumia jina la Deogratias Shija. Facebook kwa maana pamoja na X kwa maana ya Twitter pia natumia jina la Deogratias Shija. E bwana, leo hapa katika studio zangu za Shija TV nina mtu mkubwa sana ambaye nimemwalika kwa mara ya kwanza kabisa tangu nimeanza kufanya matangazo au kupodcast live mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha ya hapa Canada na vitu vingine burudani. Na si mwingine basi naye mwenyewe atakuja kujitambulisha. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana.
Asante sana bwana.
Kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa sababu najua kwa maisha ya Canada kunipa muda wa kuja hapa na kuanza kuzungumza maneno mawili matatu sio kazi rahisi sana. Karibu sana.
Asante sana bwana.
Labda sasa watu wanataka kujua jina lako na nafasi ulionayo katika taasisi yetu.
Sawa sawa, kwanza nashukuru sana pia kwa kupata mwaliko huu kuja hapa kujaribu kufungua hii channel yako Bwana Shija. Mambo unayofanya ni mazuri sana. Umekuja hapa Calgary, huna muda mrefu sana, lakini vitu unavyovifanya ni vizuri sana na kweli wengi tumekukubali. Mimi kwa jina naitwa Bwana Juma Mzungu Omary, ni mwenyekiti wa Umoja wa Tanzania wa hapa Calgary.
Asante sana. Nimefurahi sana kuwa na wewe Bwana Juma Mzungu. Nafikiri ni moja katika watu ambao wamenikaribisha hapa Calgary kwa mara ya kwanza mwaka jana, wakati kama unakumbuka tulikutana kwenye event ya Watanzania kule. Panaitwaje kule?
Barbecue ile ilikuwa ni ya sawa sawa, ilikuwa barbecue Chestermere.
Ilikuwa baba. Yes, okay.
Ndio.
Labda kwa haraka haraka tukianza, taasisi yetu inaitwaje?
Taasisi yetu inaitwa TCAC au Tanzanian Community Association of Calgary.
Okay. Na nini ilikuwa madhumuni ya kuanzishwa kwa hii taasisi?
Sawa sawa. Taasisi hii ilianzishwa 2002 hapa Calgary na lengo lake kubwa la kuanzishwa taasisi hii ni kuwaweka Watanzania ambao wanaishi hapa Calgary pamoja na kushirikiana katika mambo ya raha na shida.
Okay.
Nikisema mambo ya raha na maana vitu kama harusi, birthday za watoto, mambo ya ubatizo, graduation za shule, mambo ya futari kwenye mambo ya dini haya watu tunaalikana.
Okay.
Haya ndio mambo ya raha ambayo watu wanakutana pamoja na wanajaribu kujumuika pamoja.
Okay. Okay. Okay.
Nikiongelea mambo ya shida na maana vitu kama misiba, watu wanaotafuta kazi, watu wenye maradhi, wagonjwa, watu wanasaidiana na pia watu ambao wana matatizo ya kazi, makazi na chakula.
Okay. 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 Na chakula, okay.
Ndio.
Kila kitu kinapoanzisha kinakuwa kina changamoto yake.
Ndio.
Nini changamoto ambayo unakutana nayo katika majukumu unapokuwa unaongoza taasisi kubwa kama hii?
Changamoto ni nyingi kwa kweli, lakini kama tatu hivi labda naweza nikazielezea leo.
Okay.
Changamoto kubwa ambayo tunayo sasa hivi ni upatikanaji wa wanajumuiya kwenye vikao.
Mm. Okay.
Ya, wajua mara nyingi ukiwa na jumuiya kama hizi huwezi ukawa unaendesha mwenyewe, lazima watu wakutane, kuwe na ajenda, wajadiliane, kuwe na action plan ambazo watu wanafuatilia.
Mhm. Okay. Okay.
Sasa tatizo kubwa limekuwa kwenye mambo ya watu kukutana na kujadiliana vitu.
Kukutana.
Kwa hiyo huko nyuma tulikuwa tunakutana uso kwa uso kabla ya COVID, ambapo challenges zilikuwa kubwa.
Mm. Okay. Mhm.
Ilipokuja COVID tukaingia online.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye mambo ya Zoom kama community nyingine zote zinavyofanya.
Okay.
Attendance pale ili improve kidogo.
Okay.
Kulikuwa kidogo na improvement
Mm.
kwenye attendance, lakini sio kubwa hivyo.
Sio kubwa zile, yeah.
Kwenye mahudhurio, lakini sio kubwa hivyo.
Oh, kwenye okay. Okay.
Lakini still tulipambana nayo, lakini mwaka jana tukaona kwamba sasa kwa sababu COVID imeshapita na labda watu wengi wanataka kukutana, kuongea, kwa hiyo ikaja wazo kwamba turudishe tena vikao vile vya uso kwa uso au face to face.
Mm. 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 Okay. Okay.
Tukajaribisha mwaka jana, lakini changamoto ikawa ni pale pale.
Ni pale pale.
Kwa hiyo tunakoelekea kama vile inaonekana labda Watu wana lean into more mambo ya online kuliko ya kukutana face to face, hasa kwa ajili ya vikao.
Mm. Mm. Okay. Ya kukuta
Watu wanataka kukutana, kula, kunywa, kutia story, lakini ukiwaambia vikao na kuviweka ajenda pale, inakuwa vigumu kuwapata watu.
kwa hiyo kula, kunywa, yes, vikao, yeah, inakuwa
Kwa hiyo ni changamoto moja kubwa ambayo tunayo.
Okay, yeah.
Changamoto nyingine ni kwenye wanajumuiya kujitoa kwenye uongozi.
Okay. Zinapokuja nafasi za uongozi.
Na nafasi za uongozi zinakuwepo nyingi na zinakuwapo wazi kwa muda mrefu, lakini watu wanashindwa kujitolea. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi tuna baadhi ya viongozi wenzetu ambao hawapo hapa, walirudi nyumbani kwa muda. Mwaka jana tukaitisha kikao kwenye annual general meeting ili tufanye uchaguzi, lakini mahudhurio hayakuwa mazuri. Kwa hiyo ule uchaguzi tukauahirisha, tukauleta mwaka huu.
Hayakuwa mazuri, okay. Okay.
Na hata kama kabla ya uchaguzi mtu akishakuwa ana moyo ule wa kuongoza na anataka kufanya mabadiliko, ni vizuri akajitolea.
Okay.
Ukasema tu kwamba bwana, mimi uchaguzi utakuja, lakini kama kuna sehemu ya kuvolunteer nifahamisheni, mimi nitakuja kujitolea.
Okay.
Lakini hakuna moyo wa namna hiyo kwenye community yetu.
Okay. Okay.
Tunajaribu kuelimishana, kupeana ile motivation, watu kujitolea, lakini bado hatuko hapo.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa na bado tunaendelea kupambana nayo.
Okay. Yeah, oh yeah.
Kwa hiyo unaweza kukuta uongozi ambao labda una board member wa tano labda na viongozi wa juu labda wa nne wa tano ambao ni tisa. Kuna wakati mnaweza kujikuta mko labda watu watatu au wawili, yeah.
Oh, okay. I see.
Hata mmoja wakati mwingine. Alafu then watu wana pick back, community inaibuka tena, inakuwa na viongozi wengi, board member wengi.
Oh, I see. Okay.
Kama sasa hivi tuna watu wengi wapya wanakuja.
Okay. Yeah, okay.
Kwa hiyo panakuwa kidogo na hilo changamoto la kukuza ule uongozi.
Okay. Ukuza uongozi, okay.
Yeah.
Sawa.
Hiyo ni ya, na changamoto ya mwisho ambayo ni changamoto ya tatu ni kwenye kuwashirikisha vijana kwenye huu umoja wetu.
Ambayo ni Okay.
Kama umegundua uko hapa muda fupi sana, lakini uongozi wetu una wazee wengi zaidi kuliko vijana. Vijana wengi sana wanakuja wakiwa watoto na wazazi wao kwenye shughuli zetu, wanakuja kwenye vikao au kwenye event wa mara nyingi miaka 2 mpaka miaka 12, 13.
Okay. Okay.
Baada ya hapo inakuwa vigumu sana kuwashawishi vijana kuja kwenye hizi shughuli na kujaribu kujitolea kwenye mambo ya kijamii. Kwa hiyo imekuwa challenge kubwa kwa sababu unajua kusustain community kama hii unahitaji vijana, ili wazee wakizeeka vijana wana take over.
Okay. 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 Wanachova, yes, yeah, sure.
Lakini sasa wale vijana wa kuwa build hatuna.
Okay.
Kwa sababu vijana unawataka watoto kuanzia labda miaka 15 mpaka 20, 25.
Okay.
Wengi wanakuwa busy na mambo yao ya shule, university, mambo yao ya kawaida ya kifamilia.
Okay.
Inakuwa kazi sana kuwaleta kwenye jumuiya.
Okay. Hizo ni changamoto.
Ndio.
Sasa turudi, taasisi imefanikiwaje yani tangu ilivyoanzishwa 2002 mpaka hivi sasa? Ni nini ambacho unaweza ukasema hiki mnaweza mkajivunia kama viongozi kwamba hiki tumefanikiwa?
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa kuliuliza hilo swali. Kuna baadhi ya mafanikio ambayo tunayo kama association tangu wakati imeanzishwa. Tumefanikiwa kuendelea kuikeep hii association kwa sababu ziko association ambazo nazifahamu hapa kutoka kwa community nyingine ambazo zilifika wakati zikafa kabisa.
Okay.
Hata ile registration ikapotea.
Okay.
Ikabidi waje tena viongozi wengine wafungue mpya kwa registration mpya, wengi wakati pia hata jina jipya.
Okay.
Kwa hiyo TCAC pamoja na hizo up and downs ambazo nimezieleza, bado viongozi wote wanaoingia wanaisustain hii community kwamba inakuwa bado ipo, iko kwenye status nzuri, iko kwenye haina issues zozote kwenye mambo ya finances, hakuna scandal yoyote ambayo imetokea ikafanya association ikavunjika.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa tu sio active kwa muda fulani, alafu wanakuja viongozi wenye nguvu, inaibuka tena inakuwa active, lakini haijafungwa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni success nzuri sana.
Okay. Okay.
Alafu kitu kingine ni ambacho nasema ni success pia ni lile suala la kuwaweka watu pamoja. Umeona? Ile suala la kuwaweka watu pamoja, unajua sisi tumetoka kwenye hizi extended families.
Family, yeah.
Sasa tunakuja hapa Canada hakuna extended family. Extended family yangu mimi ni wewe. Ni wanajumuiya wenzangu ambao nakutana nao kila siku, tunaotia story na nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni mafanikio.
Okay.
Kwamba at least tumekuja kutoka nyumbani tumekuja hapa, hatujisikii upweke.
Mm. Mm. Okay.
Wewe umekuja hapa labda baada ya wiki moja tu mbili tayari ukapata mtu, ukaelezwa bwana, kuna jumuiya hapa, kuna shughuli zinafanyika.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yes, kuna wale ambao labda wanakuja alafu wanajikuta hawajiengage au ni issue nyingine, pia tuna respect decision zao, lakini wale wanataka kujiengage, ukija utaelezwa kwamba bwana, hapa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki kinaendelea.
Mm. Okay. Yeah. Mm. Okay. Mm. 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 Okay.
Sasa bado na vitu ambavyo vya kujivunia viwili vitatu nataka kuendelea kuvitaja, labda kama kuna swali lingine.
Oh, kujieleza. Okay, yeah. Ah, nita unaweza tu kaendelea.
Haya, sawa. Sasa kitu kingine ambacho nilitaka kukizungumza ni kwamba kama wanajumuiya kuna fursa pia ya kushiriki kwenye bima ya bure katika hii association yetu.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Hiyo bima ni ya vifo vya ghafla na upotevu wa viungo vya mwili kama ukipata ajali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanajumuiya wengi hawajui kama tuna insurance hii. Hii insurance inakuwa covered na American Income Life na ni ya bure.
Okay. Okay.
Wewe kwa kuwa mwanajumuiya tu hapa, ukipata tatizo, ukifa ghafla, ukipata ajali, ukivunjika mguu, ukipoteza jicho, ukikatika kidole, iko insurance ambayo inaweza ikakava gharama ndogo ndogo ambazo zinaweza zikajitokeza.
Bure. Mm. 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 Mhm. Ukakame, okay. Okay.
Halafu pia kama community sisi wenyewe tuna michango yetu ya hiari ya mambo ya misiba.
Okay. Okay.
Ukishakuwa hapa ukiwa unafahamika na unajitokeza, unajulikana upo, unachangia wenzako ukipata matatizo, basi na wewe ukipata matatizo tunapitisha mkeka.
Mm. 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 Sawa sawa.
Tunapitisha mkeka kwamba bwana mwenzetu huyu amefiwa, alioguswa mchangie.
Mm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo watu wanapata hapa kuanzia dola 500 mpaka dola 2000 hapo katikati, kutokana na jinsi gani umaarufu wako katika mji huu na jinsi unavyojikutanisha na watu.
Okay. Oh, mm. Oh. Mm. Okay.
Kwa hiyo nimekuwa ni success nyingine. Labda ya mwisho niitaje ni kwenye mambo ya kutoa references.
Mm. Mm. Okay.
Hii association yetu imekuwa ikitoa reference kwa watu vijana wanaotafuta kazi, watu wanaenda shule, kwenye mambo ya kutafuta nyumba, makazi.
Mhm. Mhm. Okay. Makazi, okay.
Ukiwa aje hapa Calgary ukiwa mgeni, siku hiyo landlord, hakuna landlord ambaye anaweza kukupa nyumba hivi hivi.
Mm. Okay. Okay.
Utatakiwa utafute guarantor, na guarantor unakuwa kazi kuwapata ukiwa mgeni.
Okay. Okay. Yeah. Yeah.
Sasa association kama sisi ndo tuna chime in katika sehemu kama hizo kuwasaidia wanajumuiya wetu.
Okay. Yeah.
Mtu amepata sehemu anasema sijui mtu jamani, na nataka guarantor, nitapata vipi?
Okay. Mhm. Mhm.
Basi community inaingilia, inasaidia vitu kama hivyo.
Mhm. Okay. Okay. Hongera sana. Nimefurahi kusikia. Na nikurudishe nyuma kidogo, umeniambia imeanzishwa 2002, si ndio? Wewe ni kiongozi wa ngapi tangu ilivyoanzishwa?
Kwa kweli sijapiga mahesabu haraka ya hapo katikati wangapi wamepita.
Mhm. Okay.
Ya, lakini mpaka sasa hivi kwa muda ambao nilivyoingia Calgary, kwa sababu mimi nimekuja Calgary 2012, umeona almost miaka 10 baada ya huu mmoja kuanzishwa.
Mm. Okay. Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nilivyokuja hapa na mimi miaka miwili mitatu sikuwa active, kwa sababu bado na settle, naweka familia sawa, lakini baada ya kusettle na kujiingiza kwenye community, mimi sasa hivi ni president, nadhani nitakuwa wanne tangu 2012.
Okay. Mm. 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 Wanne. Okay.
Kwa hiyo huko nyuma palishakuwa na wengine ambao walikuwa wakiendesha hii jumuiya, lakini mimi nitakuwa ni wanne tangu 2012.
Wengine wako. Okay. Katika wanne kuna gender balance ilishafanyika?
Ya, mpaka sasa hivi presidents wote wamekuwa ni wababa, unfortunately, lakini tumekuwa na vice president ambaye ni mwanamke sasa hivi, kwa mfano secretary wetu ambaye sasa hivi yuko nyumbani, na tunatafuta hiyo nafasi, tunataka kuicover tena, naye ni mwanamke.
Okay. Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunao viongozi wa juu kwenye ile executive team ambayo ni wanawake, lakini mpaka sasa hivi president wamekuwa ni wanaume.
Okay. Mm. Wanaume.
Yeah.
Pamoja na changamoto ya upatikanaji wa wanachama katika vikao, jumuiya ina wanachama wangapi labda kwa haraka haraka ambao unawafahamu?
Sasa hapa Calgary, Watanzania wanaoishi Calgary ni wengi sana.
Mm.
Ukweli ni kwamba hatuna idadi yao, hatujui hata kiasi cha Watanzania wangapi wanaishi hapa, isipokuwa wale ambao wanaji wanajiengage, wanajiinvolve kwenye mambo ya community, ambao wanashiriki kwenye issue za community, tunawaona kwenye maeventi, tunao kwenye database zetu, wanabadilika kuanzia 150 mpaka 200, kwa sababu wengine wanakuja, wengine wanaondoka, wengine wanaondoka, wengine wanakuja.
Okay. Mm. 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 Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo hali hiyo tunapungua.
Okay. Mm.
Wakati mwingine tunaweza ukakuta tunafanya event tunapata watu 120, wakati mwingine tunafanya event tunapata watu 150.
Mm. Okay. Okay.
Kuna event kubwa ambazo tunafanya, wakati mwingine tunaweza tukapata labda watu 180.
Okay.
Kwa hiyo hao ndio mara nyingi, na sio wote kwenye zile event wakija ndio inaonyesha idadi ya watu waliokuwa hapa.
Mm.
Kuna wengine wako kwenye magrupu ya kijamii, kwa mfano WhatsApp, tunao kwenye emails, wanashiriki na watu, wanakuwepo kwenye shughuli za kawaida za kibinafsi za watu, lakini hawaji kwenye hizi shughuli kubwa.
Mm. Okay. Mhm. Mhm. Okay. Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema wale ambao at least tunajua kwamba wanakuwepo, wanatokea kwenye matukio, wako kwenye range hiyo 150 mpaka 200.
Mm. Mm. Matukio hiyo 150. Ah, okay.
Ndio.
Na nimeambiwa Februari kuna event hapa. Ni event ya nini?
Februari mpaka sasa hivi event ambayo naifahamu mimi February, unajua hii February ni Black History Month.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndani ya Black History Month kunakuwa na event nyingi ambazo zinajitokeza hapo katikati.
Mm. Okay.
Sio event nyingi katika hizo event sisi kama TCAC tuna organize, lakini ni watu wengine wana organize alafu sisi tunaenda kuwa support.
Mnahusu. Okay. Kushukua support.
Kwa hiyo February kuna event kama tatu hivi ambazo ninazozifahamu mimi.
Mm.
Kuna Ethnic Festival of Arts and Culture na ambayo hii nadhani itakuwa kwenye tarehe 20 na kitu, sijakumbuka vizuri.
Okay. Okay. Ambao tarehe ngapi? Okay.
Alafu kuna event moja pia ambayo inakuwa organized na dada mmoja ambaye alishiriki kwenye ile fashion show yetu, Naveen Dominic, inaitwa Kingdom of Kush, na yenyewe nadhani ni tarehe 29 February.
Okay. Oh, yeah, nakumbuka. Yeah, okay, yeah. Mm. Okay. Mhm.
Alafu event nyingine ambayo nimekuwa nikisikia na nimepewa information zake, lakini sijajua kama TCAC tutajiengage au vipi, kwa sababu tulishajiengage hiyo miaka ya nyuma, inaitwa Unganisha.
Okay. Unganisha, okay.
Unganisha nayo inaendelea, lakini sisi wenyewe February hakuna event ambayo TCAC tunaiorganize.
Mm. Nikushukuru sana rais wangu, maana sasa wewe ni bosi wangu kwa hapa Calgary, anaitwa Juma Omary Mzungu ambaye nilikuwa naye hapa. Nakuuliza swali moja la mwisho, alihusiani na taasisi.
Ndio.
Population ya Canada inaweza ikawa kama range kwa kukisia.
Kwa sasa hivi I think nadhani 2023 population itakuwa ni kwenye 38 million hivi mpaka sasa hivi. Ya, sio population kubwa hivyo ukiangalia nchi hii ilivyo, kwa sababu nchi ni kubwa, lakini na maeneo mengi ambayo watu hawaishi kwa sababu ya baridi.
Ukiangalia lilivyo kubwa. Mengi hawaishi. Okay.
Ni kama vile ilivyo Russia. Russia ni nchi kubwa Europe, lakini probably one third of Russia is not populated at all.
Okay. Mm, mm, mm,
Na Canada ni hivyo hivyo, tuna eneo kubwa sana ambalo halina watu.
mm. Oh, okay. Halina watu.
Kwa ukiangalia population density kwa mfano ya Tanzania ni kubwa zaidi kuliko Canada.
Mm. Alafu sasa ukiangalia square meter ya Tanzania ni ndogo kuliko hapa.
Yeah.
Ina maana
Kuliko, na ndio maana density inakuwa kubwa.
Yes, kweli.
Inakuwa kubwa pale kwa sababu watu wengi wapo kwenye ile area ndogo.
Eh, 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 eh.
Ukiangalia Canada hapa ka area ka square area kadogo kana watu wachache mno, labda wawili watatu, kwa sababu land mass ni kubwa sana.
Mm, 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 kweli. Mm, kubwa sana.
Ndio.
Basi mi nikushukuru sana kwa time yako ambayo umechukua kuja kuzungumza nami. Nafikiri siku nyingine naweza nikakuita tena, usichoke, uje hapa tupige stori nyingine tena zaidi ya hivi.
Ndio. Hakuna matatizo bwana, nashukuru sana muda wowote.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana kwa kuweka mambo mazuri kama haya bwana.
Haya, haya.
Haya.
Basi nilikuwa naye rais na mwenyekiti wa taasisi ya jumuiya wa Tanzania wanaishi Calgary hapa Alberta, Canada, anaitwa Juma Omary Mzungu. Kwangu mimi pia ni bosi wangu kwa sababu mimi pia niko chini ya taasisi hiyo kama mwanachama pia. Nashukuru kwa kuchukua time yako na kuniangalia mpaka siku nyingine tena tutakuwa naye, labda atapata time tutakuja naye kupiga naye story mbili tatu. Basi kwa mitandao ya kijamii kama TikTok ni Deogratias Shija, Facebook Deogratias Shija, Twitter kwa maana ya X ni Deogratias Shija, lakini pale YouTube channel yangu unaenda tu moja kwa moja unaandika tu Shija TV na huu mzigo wote utaenda kuuona hapo. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment vile vile. Nakukaribisha sana mpaka siku nyingine. Bye.